Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kuweka wazi kwamba msajili wa vyama vya kisiasa katika taifa hili la Kenya, Ann Nderitu hataweza kuhusishwa katika kile kinachoendelea kati ya chama cha Jubilee na kiongozi wa chama cha kati wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Sote tunafahamu kwamba Ann Nderitu ako na uwezo wa kusajili vyama mbalimbali katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi, endapo hakitaweza kumfurahisha kile kinachoendelea kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika chama hicho cha Jubilee, huenda kalazimika kuchukua hatua ambayo mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla hautaweza kufurahishwa na hatua ambayo Ann Nderitu ataweza kuichukua. Na mtazamaji, kumbuka kwa siku chache zilizopita Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu na baadhi ya viongozi wakuu waliweza kukutana NDC ambapo waliweza kuwa na mazungumzo kwa ajili ya kusaidia chama chake cha hapo awali kilichoweza kumpa uongozi wa kuongoza jamhuri hii ya Kenya mihula miwili pamoja na naibu wake wakati huo, hivi sasa ikiwa ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu chama hiki cha Jubilee, kuhusu Ann Nderitu kuweka wazi ya kwamba huenda kashindwa kukisajili katika vyama vikuu vya taifa hili la Kenya? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wataweza kuwa na ushirikiano mwema kukabidhiana na Ann Nderitu aliyekuwa na nguvu kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.